Kibali, naomba kibali. Kibali, naomba kibali. Nikubalike na wewe Bwana, naomba kibali. Kibali. Ukisoma Mhubiri ile sura ya 9 pale kuanzia mstari wa 11 na kuendelea, Mfalme Suleiman mwenye hekima zote anasema kwamba katika mambo niliyoyaona, mojawapo ni kwamba si wenye mbio katika haya maisha washindao michezo, wala si hodari washindao vita, wala si wenye akili sana wapatao mali, bali bahati na wakati huwapata wote. Bahati na wakati, bahati. Hapo kwenye bahati ndio wengine wanaita nyota, wengine wanaita kudra, na sisi tunaita kibali. Ndio hicho kibali tunachokizungumzia, kwamba bila kibali cha Mungu juhudi binafsi hazitasaidia. Na ndio kuna wengine wakasema jitihada ama juhudi haizidi kudra za Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba kibali cha Mungu ndicho ambacho kitakufungulia milango mbalimbali katika maisha yako. Kibali kitakufikisha maeneo ambayo hata kama huna vigezo, huna elimu, hustahili, lakini kibali kinaweza kikakufikisha mahali ambapo juhudi, uzoefu umeshindwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kutafuta kibali cha Mungu. Na kingine ni wakati. Wakati siku zote tumuombe Mungu kwamba mambo yale ambayo ameandaa kwa ajili yetu, kama ambavyo neno linasema kuna mambo mazuri ambayo Mungu amewaandalia wampendao, lakini kuna swala la wakati. Na ndio hapo hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu unaweza kuwa kuna mambo mazuri ambayo tayari Mungu ameyaweka katika ratiba ya maisha yako, lakini wakati bado. Angalia Mordekai, alifanya mambo mema ambayo yalistahili yeye kuinuliwa, lakini hakuweza kuinuliwa mpaka wakati ulipofika. Na wakati ulipofika, siku moja Mungu akatengeneza mazingira ambayo akafanya mfalme aangalie katika kumbukumbu zake, na ndipo akasema, jamani, kuna huyu mtu alifanya hiki na hiki na hiki, alifanyiwa nini? Ikaonekana hakufanyiwa chochote. Kwa hiyo mfalme akaagiza kwamba yule mtu atendewe mema na Mordekai, kama tunavyofahamu hiyo habari yake, akainuliwa. Kwa hiyo wakati ukatimia. Kwa hiyo siku zote mpendwa, tafuta kibali kwa Mungu, mkumbushe wakati, subiri wakati. Usikate tamaa, lakini pia katika mambo unayofanya tafuta kibali. Kibali, naomba kibali. Nakutakia baraka za Bwana.